Ndugu wanahabari, kuhusu mpango mchafu wa kumdhalilisha Mheshimiwa Mufti na kupotosha umma juu ya upatikanaji wake na kusingizia na kusema uongo kwa serikali eti ndiyo iliyomchagua, imeamua serikali kuwachagulia Waislamu mufti wa kuwaongoza. Baraza la Ulama linatamka yafuatayo: Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania anapatikana kikatiba kwa mujibu wa katiba ibara ya 65 kifungu namba 1 hadi nambari 4 kinachoelezea kazi za Tume ya Dini na nukuu. 1. Kupokea majina ya watakaogombea nafasi ya mufti kutoka Baraza la Ulama. Yaani hapa tueleze ni kwamba Watanzania wote wanaruhusiwa kuomba umufti yeyote, na fomu hizo zinakusanywa zinaletwa Baraza la Ulama. Kwa hiyo Baraza la Ulama linapokea hizo fomu na wanazipeleka kwenye Tume ya Dini baada ya kuzifanyia mchujo. Kwa hiyo mtu yote ana haki ya kuomba. Labda tu nichukue kwa mfano tu Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama aliyopo kando yangu, yeye kabla ya kufariki kwa Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed alikuwa ni mpenzi wa Bakwata na anaishi akiwa anatii mamlaka yaliyoko Bakwata, lakini hakuwa kiongozi mkuu wa Bakwata. Alijaza fomu ya kuomba kugombea umufti mwaka 2002 pale baada ya Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed alipofariki, yeye na wajumbe wengine, na uchaguzi ulipofanyika na ukapita. Mheshimiwa hapa niliyokuwa naye kando hakubahatika kuwa mufti, lakini kwa sababu baraza la watu halikuangalia kwamba huyo hakuwahi kuwa kiongozi mkubwa katika baraza, alichaguliwa moja kwa moja na kuwa mjumbe wa Baraza la Ulama, yeye na wajumbe wengine ambao hawakuwa wakati ule katika Baraza la Ulama, kwa sababu baraza ni la watu wote. Sasa baada ya majina hayo yakishafikisha kwa Baraza la Ulama, linayapokea na kuyachuja na kuyapeleka katika Tume ya Dini. 2, kupitia na kuchuja kwa kupiga kura za siri ili kumpata mgombea wa kwanza na wa pili wa nafasi ya mufti. Mchakato huo unafanyika, yale majina yatakuwa ni mengi, yatachujwa, baadaye yatapatikana majina machache, mawili ndio yapite. Yakishapatikana majina mawili, Tume ya Dini, ambayo Tume ya Dini inaundwa na mashehe wote wa mikoa na mashehe wote wa wilaya, wanakutana, wanapiga kura kumchagua mufti wa Tanzania kwa kura za siri. Baadaye wanampata mufti mmoja waliomchagua wao, anakuwa ndiyo kweli kachaguliwa, lakini ili kuthibitishwa, Tume ya Dini inapeleka jina hilo katika mkutano mkuu kwa ajili ya kumthibitisha, na hapo anakuwa ni mufti tayari wa nchi hii. Sasa kwa mujibu wa haya niliyoeleza hapa, serikali iko wapi hapa? Imeingiza mkono wake wapi? Lakini tuko katika mazingira ya mtu kuzua lolote analolitaka na kujisemea tu kwa ajili ya kutaka kuchafua umma. Tunaotaka umma wa Tanzania utambue wazi kuwa hivi ndivyo alivyopatikana Mheshimiwa Mufti huyu tuliyekuwa naye sasa hivi, Mheshimiwa Sheikh Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, na ndivyo alivyopatikana marehemu mufti aliyetangulia Sheikh Isa Shaban Simba, na ndivyo alivyopatikana marehemu mufti wa kwanza wa nchi hii Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed. Kama kuna shekhe yoyote, baada ya kusema haya, kama kuna shekhe yoyote wa taasisi Ansar Sunna ambao ndio waliozusha tuhuma hizi, basi ambaye yeye anadai kwamba hakupatikana hivi, basi nadhani anatakiwa ayathibitishe hayo katika umma kama hivi tulivyosema sivyo. Ama sisi Bakwata tunasema kwa upande wetu hili halipo. Mufti wa nchi hii anachaguliwa na Waislamu wenyewe. Ama kwa hao waliozuliwa upande wa serikali, wakazuliwa kwamba wao ndio wanaotupangia, sisi sio wasemaji wa serikali, hatuwezi kuisemea juu ya tuhuma hizi mbaya zilizoelekezwa kwao.
Na tuhuma ambazo sisi tunaamini zinalenga kuzusha sintofahamu baina ya raia wa Tanzania. Ni juu ya serikali yenyewe kutamka ufafanuzi wa tuhuma hizo dhidi yake pale itakapowapendeza kufanya hivyo. Ndugu wanahabari, haya yote yanatokea baada ya mashekhe kadhaa wa taasisi ya Ansar Sunna kwa kupokezana video na klipu walizosema tunazo. Tumewasikia na Watanzania wamewasikia wakitoa lugha zinazomdunisha na kumvunjia heshima kiongozi wetu mkuu, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar bin Zubeir bin Ali, jambo ambalo kutokana na mfulizo wa maneno, akimaliza huyu anasema huyu, akimaliza huyu anasema huyu, inaonekana si jambo la bahati mbaya, bali ni mpango madhubuti waliopanga. Ni jambo lililopangwa kufanyika hivyo moja baada nyingine kwa mfululizo ili kuvuruga hali ya hewa ya Waislamu nchini. Vitendo vyao hivi vimejeruhi nyoyo za Waislamu nchini, mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya na kata na wafuasi wao kwa ujumla. Lau si busara zao na utiifu wao kwa kiongozi wao mkuu, hali ya hewa ya nchi yetu ingechafuka kwa kujibu mashambulizi mabaya yaliyofanywa kwa kiongozi wao mkuu. Baraza la Ulama linataka wafuasi wake nchini kuendelea kuwa na nidhamu hiyo hiyo ya utiifu na amani, na linawataka wanaoleta chokochoko hizi wakome, kwa sababu chokochoko hizo hazina faida yoyote kwao watakayoipata, si hapa duniani wala kesho akhera. Aidha, tungependa tuone vyombo vinavyohusika vishughulikie mambo haya. Vyombo vya serikali yetu vishughulikie hali hii, visisite kuchukua hatua sadifu ili fujo kama hizi zisitokee, uvunjifu wa amani na ghasia zisizo na lazima ziwe mbali katika nchi yetu. Baraza la Ulama limeamua kutamka wazi kuwa fikra hizi za kumpinga Mufti na taasisi hii ya BAKWATA hazipishani na fikra za siasa kali zilizoenezwa kidini katika nchi yetu hivi karibuni, fikra zilizotuzalishia machungu makubwa katika wilaya ya Kibiti na sehemu nyingine nchini. Hatimaye hivi sasa vijana wengi walioathirika na mrengo huo hawajulikani waliko baada ya kukumbatia msimamo huo unaopingana na maadili mema ya nchi yetu na msingi mzuri wa dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kiangalia hazina tofauti, kwa sababu ni kutengeneza mtu awe kichwa ndondi ambaye hakubali, haambiliki, hakubali viongozi, anatoka nje ya sheria, anajifanyia anachokitaka. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kuchangia hoja na mjadala mirefu, Baraza la Ulama linatoa na sana mwongozo ufuatao. Moja, tunaiomba serikali yetu kutokuruhusu taasisi yoyote kuipora BAKWATA mamlaka na kazi yake ya kuwapangia Waislamu sikukuu za Kiislamu, hasa sikukuu za Eid al-Fitri, Eid al-Adha, na kuwa jambo hilo la kutangaza mwezi mwandamo liendelee kuwa mikononi mwa BAKWATA, kazi ambayo imebebwa na baraza hili tangu miaka ya 60 hadi leo. Anayekwenda kinyume na ukumbusho huu, baraza linamzingatia ni mporaji wa mamlaka ya BAKWATA na mvunjaji wa sheria za nchi. BAKWATA imejipanga kukabiliana na wote wanaokusudia kufanya vurugu hizi na itawashughulikia kikamilifu kwa lengo la kulinda amani ya nchi yetu. Mbili, tunaomba serikali yetu tukufu tunaomba serikali kuzipitia katiba za taasisi zote za kidini ili kubaini kama kuna taasisi ambayo imepewa kazi ya kutangaza mwezi mwandamo na kupanga sikukuu za Kiislamu nchini, na itakapobaini kuwa kazi hii ya kutangaza mwezi mwandamo na kupanga sikukuu za Kiislamu nchini ni ya BAKWATA pekee, ikibaini hilo, basi serikali itoe tamko la kuzitaka taasisi zote nchini ziheshimu katiba zao na zisiingilie kazi ambazo hawakuandikishwa kwazo, ili kudumisha amani na utulivu nchini. Tatu, baraza linaomba serikali kumchukulia hatua shekhe aliyetangaza uchochezi hadharani kupitia video klipu zake kuwa mufti tuliye naye amechaguliwa na serikali na hana vigezo vya umufti.
Asijisemee tu afu akabakia hivi, hili neno ni baya, linaweza kuzusha vurugu. Achukuliwe hatua kwa kauli yake hii ambayo imeleta kero kubwa kwa mashekhe wa mikoa, wilaya, kata na mashekhe kadhaa pamoja na waumini wa dini ya Kiislamu nchini. Na sifa alizozitaja kiongozi huyo wa Ansar Sunna juu ya sifa anazoziona eti hazipo kwa Mheshimiwa Mufti ni maneno ya kejeli tu na udhalilishaji. Kilicho nyuma ya pazia ya mpango huu wa Ansar Sunna ni kutengeneza mazingira Mheshimiwa Mufti Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali labda asuse ajiweke pembeni na wao wajipange ili kuichukua nafasi hiyo, ili waandae sherehe za maulidi ambazo kwao ni haramu, waziondoe sherehe za maulidi ambazo kwao ni haramu, na pia watangaze mwandamo wa mwezi unaoendana na mfumo na mtazamo wao unaoitwa mwezi wa kimataifa, japo kwamba mwisho wake unakuwa ni mwezi wa nchi moja tu ambao wao wenyewe wanaijua. 4. Baraza la Ulama kwa kauli moja linachukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali na kumtakia mafanikio mema katika kuwaongoza Waislamu nchini, na kamwe asivunjike moyo kutokana na maneno ya baadhi ya wenye tamaa ya kuutaka mufti ili waje kupandikiza itikadi kali kinyume na itikadi za Kiislamu zilizo sahihi. 5. Kuhusu hali ya kisiasa nchini, Baraza la Ulama linawahimiza Waislamu na Watanzania wote kujitokeza kujiandikisha katika maboresho ya daftari la kudumu la wapiga kura na kugombea nafasi za uongozi wa serikali za mitaa na vitongoji, huku tukiwakumbusha kuishika misingi ya amani na utulivu kama tunu yetu nchini hapa Tanzania. 6. Baraza la Ulama linampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuishi ndani ya falsafa ya R4 ambazo matokeo yake tumeyashuhudia uvumilivu wake unaofaa kupigiwa mfano kitaifa na kimataifa. 7. Kuiombea nchi yetu amani, kumwombea Mheshimiwa Rais Samia afya na ziada ya uvumilivu, na kuiombea pia kadhia ya Palestina na Israeli imalizike kwa mazungumzo badala ya vita vinavyoathiri kina mama, watoto, wagonjwa, walemavu na vikongwe. Kwa hiyo tuendelee kuomba Mungu ili tuweze kuyapata haya. 8. Baraza la Ulama linawahimiza Waislamu wote nchini kuendelea kuwa watiifu kwa mamlaka ya dini yao. Linawahimiza waendelee kuwa watiifu kwa mamlaka ya dini yao kwa kuwa ni agizo la Mungu wao, na ili waipambe dini yao kwa pambo zuri la umoja na mshikamano chini ya mufti wao aliyeondosha mipasuko mingi iliyokuwepo kabla ya kuja kwake. Wote tunajua huko nyuma magazeti yalikuwa haishi kurusha madongo kila siku. Hivi sasa hakuna hata dongo moja linalorushwa. Yote hayo yametengenezwa na mufti wetu huyu baada ya kuingia kwake. Hivyo basi tuwe watiifu kwa mufti huu. Pia baraza linawataka Waislamu wawe watiifu kwa serikali yao, serikali ya nchi yao bila ya shuruti, na kuipenda nchi yao ya Tanzania ukweli wa kuipenda. Na tukiipenda tutalinda amani yake, hatutokubali kuitoboa toboa na kusababisha machafuko. 9. Baraza la Ulama limetoa mwito kwa Waislamu wote kuiombea nchi yetu. Mola azidi kuisalimisha na majanga ya mafuriko, vimbunga, ajali za barabarani, maradhi yanayoambukiza na yasiyoambukiza. Baraza pia linawahimiza Watanzania wote bila kujali dini zao wakunjue mikono yao ya ukarimu kwa waathirika wa mafuriko na vimbunga na pamoja na ajali za barabarani, na kuwapa kila msaada wanaostahiki au wanaohitaji ili wawakwamue katika matatizo walionayo. Aidha, inawaombea wote waliofariki kwa majanga haya, Mola awape makazi wanayostahiki huko kwake. Amin. Baada ya kusema haya, asanteni kwa kunisikiliza. Billahi tawfiq. Sheikh Hassan Said Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama na msemaji wa Mufti, kwa niaba ya Baraza la Ulama. Haya ni maneno Ya kuwanasihi Waislamu ambao wako chini ya utawala wetu sisi kama BAKWATA, kwa kivuli sisi ni viongozi wao. Sasa lakini hili ni tamko ambalo limetolewa kwa Waislamu wa Tanzania. Sasa kuna methali moja inasema yake ani wasma ya jara, wewe Muislamu ndio nilikusudia na jirani na wewe sikia. Fata bwana, jambo lote zuri ukiona tumelitaja na wewe lifate. Mimi naomba jibu langu leo ndio hilo.
Japokuwa kidogo maanake ilikuwa kwa umma mzima, kwa sababu unaweza ukanasihi Waislamu lakini wengine wakawa wanachochea moto ambao ukilipuka hata Waislamu wengine watakuwemo.
Siasa lakini itatupeleka pabaya swali hilo kwa
Hiyo ni siasa.
Ni hivi, sisi kunajua kuna miko katika nchi yetu ambayo tulikuwa nayo. Hii miko ni mizuri sana tukailinda. Hivi nilivyosema imetosha. Mkristo ameelewa, mtu wa chama kaelewa, na mtu yoyote kaelewa. Tunataka nchi yetu iwe ya amani. Lakini ili kujiepusha kuzinasibisha dini na baadhi ya vyama, tunaona tukisema neno kama hivi tulivyosema ndio busara zaidi.